Tumekutana uwanjani.
Sasa wewe mbona nigeuka?
Kugeuka vipi?
Makubwa haya.
Sasa nisikilize nikwambie. Ujue huyu nimemsubiria toka anajichola.
Huyu nani? Huyu nani?
Uli kuti.
Na mmepakiana kwenye bodaboda.
Na nimempakia kwenye bodaboda yangu. Kwa nikamwambia hivi, twende ukashuhudie unavyoenda kutoka machozi.
Tajiri nazalilika.
Nimebeba mafuta ya kumfutia.
Tajiri nazalilika.
Tajiri unazalilika.
Tajiri Mo nazalilika. Tajiri Mo nazalilika. Nimebeba kwenye pikipiki na ambayo nimebeba kwenye pikipiki.
Hujabebwa, umebebwa hujabebwa.
Sasa ndugu yangu,
Sasa ndo nazalilika hivi, tajiri aone kwamba nazalilika, anastahili kununulia usafiri.
sasa huyo yani huyo tajiri atakuzalilisha sana kwa sababu kashaendelea kuongopea mara kibao, kwa na wewe mwenyewe atakuongopea.
Hebu tuachane na matajiri. Mchezo wa leo mnauonaje ndugu yangu? Tukianza na shabiki wa Simba, lakini tutamalizia na mzee wa Mashuka hapa. Kiufupi, then mzee wa Mashuka atakujibu kila ambacho umekizungumza.
Mchezo utakuwa mgumu. Najua hizi mechi mbili ya tarehe 29 na ya leo huwezi kuzifananisha kwa sababu moja. Ile ilikuwa fainali na hii ni NBC. Na hii ligi ni marathon. Tuna michezo 19 na hii 19. Kwa hiyo huwezi kufananisha na fainali. Fainali matokeo yake ni moja tu. Mfunge ama akufunge. Kwa hiyo hatuwezi michezo miwili tukaiambatanisha tukasema bwana kilichotokea kule na huku kitatokea, haiwezekani. Simenielewa? Nazungumza kwa maana moja. Wenzetu mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwamba wao wana advantage na pointi 5 juu. Maana yake tunaenda kwenye mechi muhimu sana. Wanajua kwamba tukipoteza itakuwa tofauti wa pointi 2.
Ambayo inahitaji ushindi tu kwenu. Pengine inaweza kuendelea kuwaweka sehemu salama zaidi na kupunguza gap la.
Yani kwamba wao wana advantage kubwa. Kama msimu ulioisha mechi ya ile ya mwisho ambayo iliamua nani bingwa. Ilikuwa wao walikuwa na advantage kubwa kwa sababu walikuwa na matokeo mawili, kushinda au kusare anatawaza ubingwa. Ndio kama leo hata anachotaka yeye ni kushinda ama kusare. Maana yake akishinda na kuwa na point 8, matofauti ya point 8 juu. Akitoa sare maana yake point 6. Simenielewa? Lakini leo sisi hakuna kitu kingine kinachohitaji zaidi ya nini? Zaidi ya kushinda. Ndio maana nakwambia tofauti na mechi ya Zanzibar kwa sababu gani? Unapozungumza tokea NBC wamekuja kuwa wadhamini wa ligi ya Tanzania, inabadilishwa kutoka Vodacom kuja NBC. Simba hajawahi kuchukua ile kombe. Maana yake tuna misimu minne. Huu ni msimu wa 5. Mechi ya leo kama tusiposhinda, maana yake itakuwa inna lillahi wa inna lillahi rajiuni. Simenielewa? Kwa maana moja.
Kwa hiyo bila shaka kwamba Simba leo mkipata sare, mkifungwa ubingwa bye bye.
Hilo liko wazi. Nikwambie hiyo, nakwambia kwa maana moja au mbili. Ukiangalia katika timu zote zilizobakia, timu ambayo ina uwezo wa kumfunga Simba kuchukua pointi 3 ya kumfunga Yanga African Modern Taarabu ni Simba peke yake. Simeelewa, sio timu nyingine. Yaani timu ambayo ina uwezo wa kumfunga Yanga African Modern Taarabu ni Simba peke yake. Azam hana uwezo huo. Sijui nisikilize basi kwanza.
Amekufunga Azam. Kufunga ametoa sare.
Azam sasa baadhi ya viongozi hujanielewa.
Wamefanya nini?
Nimekuambia katika timu zilizobakia mpaka sasa hivi tunavyozungumza tofauti wa pointi 5. Timu ambayo inaweza kuchukua pointi 3 kwa Yanga African Modern Taarabu ni Simba peke yake. Azam hana uwezo wa kumfunga Yanga, sijui TRA, sijui nani, hawana uwezo. Simeelewa?
Sasa hizo mbili zitakazobaki mkishinda leo mnamaliza nao.
Sasa hizo mbili tutadili nalo kama alivyokuwa anatoa mwanzo sare. Uwezo wa kumfunga ni sisi. Kwa sababu tumemaliza kule kile alichokiwa.
Kumbe kweli mnatumaga watu.
Kule tumechezea. Kule tumechezea. Tunakuja kumaliza.
Unajikanyaga kwamba mnachezaga mechi za wenzenu.
Sio kama tunacheza tu. Hilo mbona liko wazi?
Liko wazi mnacheza.
Hilo liko wazi, hata wao walishazungumza hivyo. Yaani nakwambia kwamba leo tukishinda basi yeye ubingwa naye mwenyewe kashauaga vile vile. Na sisi tukipoteza ushindi, kupoteza kwa aina yoyote ile, iwe kufungwa au kusare, maana yake na sisi ubingwa tumeuacha.
Leo unampa asilimia kubwa nani ushindi leo?
Asilimia 102 Simba anashinda leo.
Asilimia Simba anashinda.
102. Simba anashinda.
A few moments later.
Hakuna, kwangu mimi haiwezi kutokea.
Bwana tuambie mzee Mashuka.
Kwanza nataka nimrekebishe vitu viwili. Yaani ni mtu anayefuatilia mpira alafu ni mwanachama wa Simba au nimwite shabiki hao wana wanachama. Alafu hajui kwenye ligi unamaliza ukiwa umecheza mechi ngapi. Hilo la kwanza. Anasema ukimaliza umecheza mechi 19 ni mechi 30. Namsaisha. Alafu na kitu kingine, mechi ya leo tukisale tutakuwa tunamwacha point 5 zile zile, so point 6. Unapokuwa
Kwamba na yeye anakuwa amepata pointi moja.
yeye ina maana kwamba na Yesu anapata moja, ina maana
Amechanganyikiwa.
ndio sasa hiyo wataka bado hawajachanganyikiwa. Yaani kuchanganyikiwa bado hakujafika. Ushaelewa? Alafu na pia vile vile kwamba Yanga alicheza ile mechi ya kule kwa sababu kama bonanza. Na ndio maana mimi nawauliza swali. Kama
Moja nirudishie mke wangu.
Kwa hiyo mke wako yuko kwa Mnandi.
Yupo kwa Mnandi mpaka leo.
Hii ni serious.
Nasikia kampeleka Msimbazi pa yuko.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.